Baadhi ya wabunge kutoka eneo la Ukambani wanataka idara ya upelelezi wa jinai kuwahoji kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kuhusiana na madai ya kuhusika katika uuzaji wa ardhi ya serikali huko Mavoko. Kadhalika wabunge hao wanawashutumu wawili hao kwa kuwatetea wahusika wakuu waliojinufaisha kutokana na mauzo hayo ambayo yamewaacha mamia kwenye baridi kufuatia ubomoaji wa nyumba zao. Haya yanajiri huku mbunge wa Mavoko Patrick Makau akihojiwa na idara ya upelelezi kuhusu madai ya kuhusika katika sakata hiyo.
Huku shughuli za ubomoaji wa nyumba katika kipande cha ardhi ya ekari 4,000 kinachomilikiwa na kampuni ya saruji ya East African Portland ukiingia siku ya sita, waathiriwa ubomozi huo walikita kambi kwenye afisi za idara ya upelelezi wa jinai kuandikisha taarifa.
Nimefika hapa nione kaa serikali inaweza tusaidia ili angalau itupatie, itukombeshete hata kitu kidogo.
Waathiriwa wakisimulia machungu waliopitia ili angalau kupata makao yao.
Nikanunua 300,000 na nikajenga na 1,300,000, ukiongeza fencing inakuja milioni 2.
Lakini walipokuwa wakisimulia mashaka yao huko Athi River katika bunge la taifa, wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Ukambani waliandaa mkutano na wanahabari ambapo walionekana kuwataja na kuwadhalilisha wale wanaodai walihusika katika sakata hiyo.
But where is the big fish? Where is the big fish? Where is the party leader? And therefore DCI cannot just target the smaller fish. And I have mentioned one of them is Kalonzo. I have mentioned the other one is Wavinya.
Na huku wakionekana kuitetea serikali, wabunge hao walidai manusura hao walipwe fidia na watu waliowapunja pamoja na wanasiasa ambao walianzisha mradi huo.
The Excellency, the President William Ruto, has nothing to do in what is being purported by our colleagues from the other side that we are trying to not consider families. That is not the case. The law cuts across both sides of the coin.
Wakati huo huo, mbunge wa Mavoko Patrick Makau, ambaye alikuwa miongoni mwa watu 30 walioagizwa kuandikisha taarifa katika idara ya upelelezi wa jinai, alifika huko kuitikia wito.
I want to caution politicians. This is not a matter of politicizing. This is life and death situation. There are people who don't know where they're going to sleep with these rains. There are persons who have got nothing. People are dying. And there's somebody smiling somewhere.
Kampuni ya saruji ya East African Portland inamiliki ardhi ya ekari 11,000 katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Kampuni hiyo imejitolea kuuza sehemu ya ardhi hiyo, huku wanaomiliki ardhi hiyo wakipewa kipaumbele. Wale wanaotaka kununua ardhi hiyo wana siku 14 za kuwasilisha malalamishi yao. Gichuki Wachira, Darubini.